Is the Bethel TV, the power of revival. Stay tuned.
Tunaenda sehemu ambayo wanaita Mgambo kutoka Muheza, bado tumesafiri, tumepita katikati ya msitu mnene sana huko. Hapa wanasema ni kijiji cha amani. Sasa ni kijiji chenyewe uone, ni unaona miti, lakini kama kidogo ukisimama hapa unaweza ukaona ndio kijiji hapo. Na imagine huku kwenye maporomoko haya kuna umeme huku unavyoona bado kuna umeme kwenye hicho kijiji. Kijiji kiko huko, kijiji wanaita kijiji cha amani. Naona juu ya milima kule, kijiji juu ya milima kule. Tisha kweli kweli. Kanisa moja tunalitembelea humo mbele, sehemu wanaita Mgambo, ni mbali kutoka Muheza, bado tunaendelea kupita humo. Natumai tutafika vizuri.
Ili kwamba iwe nyepesi, gari iwe nyepesi ya. Sasa kama unavyoona imepanda juu, kwa hiyo inaweza kutoka kuliko inapokuwa na uzito.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Tunashukuru siku ya leo ni siku ya Jumamosi tarehe 19. Ni baraka kubwa sana kumpokea mtumishi wa Mungu baba yetu Askofu Akyoo. Amekuja kututembelea kwenye mlima huu wa Amani, Tanga, wilaya Muheza, tarafa ya Amani. Ninamuelekeza baadhi ya miti unayoisikia tu, viungo.
Viungo vya hii ni ya chai au ni nani?
Huu ni mkarafuu.
Hii ni ya chai au hii ni ya chai pia.
Ya chai. Hii ni karafuu mzee wangu.
Karafuu. Pilau.
Pilau pia unapikia, unaweza ukachanganya.
Hii pia ninawekwa.
Huu ni mkarafuu na huu ni mdalasini.
Changanya.
Mdalasini ndio huu.
Huu ni mdalasini.
Mdalasini.
Unakuaga mkubwa sana.
Mdalasini ndio cinnamon.
Huu hapa unakuaga mkubwa
I think so.
Yes.
sana.
Cinnamon. Yeah.
Sasa ukishakuwa unakata hiyo miti, unakwangua yale maganda, huo mti unaukata unakwangua, ndo mdalasini.
Cinnamon. This is cinnamon. Ndio mdalasini. Mnakwangua.
Unakwangua. Huu mkarafuu unatoa matunda, hapo bado haujakuwa vizuri, unakuaga mkubwa kama muembe.
Okay. Okay.
Kwa hiyo huu hapo sasa hivi unaweza ukautumia.
Kwa hiyo hii ardhi ni ardhi ya viungo.
Ndio.
Yes.
Ardhi ya viungo vya pilau, chai,
Vya pilau, pilipili manga.
Iliki ile pale.
manga.
Iliki ni hapa.
Iliki. Iliki ni hii yenye majani mapana.
Huwezi kunywa chai huku ukiona mtu anakunywa chai ya kawaida.
Hii ndio iliki.
Okay. Hii ndio iliki. Na iliki yenyewe ni nini sasa? Ni matunda pia yanatoa mama?
Ni matunda. Hii hapa.
Okay.
Hii hapa, njoo kiongozi uone. Hii hapa, sema bado unaona hii haijakomaa vizuri.
Ndio iliki yenyewe hiyo.
Hii hapa. Hii hapa. Simona.
Okay.
Hii hapa sema hii haijakomaa.
Haijakomaa. Ndio ninatoa vitu kama hivi.
Lakini hii ndio iliki yenyewe.
Okay.
Yaani ndani ndo kuna imenye hii hapa ndo ndani kuna vitunda hivi.
Aha. Ndio iliki yenyewe hiyo.
Ndio iliki hiyo.
Mama, unaona iliki? Iliki.
Iliki ndio hii hapa. Mti wa iliki ni huu hapa na iliki ndio hiyo hapa.
Hii kwenye chai. Ah, vyenyewe kabisa.
Iliki.
Sema haijakomaa sasa hivi.
Haijakomaa.
Lakini hii ndio iliki.
Jamani, hizi swali tunapiga piga kidogo ni kwamba yani tunafanya kuzuga hivi tusahau uchovu wa safari. From yesterday tuka safarini tangu jana, safari imekuwa very tough. Kwa kweli imekuwa tough sana. Tulikutana na ajali nyingi Arusha, zilipiga ajali mbili kwa mpigo kule Arusha, mpaka tukazungukia Machame. Tulipanda milima ya Machame mpaka tukafikiri tunarudi milima ya Meru. Kumbe tunatafuta namna ya kutokea Moshi. Tumekuja huku nako kutoka kule tulikotokea Muheza mpaka mahali akina Pastor Jennifer walipo, wanakuambia ni hapa, kumbe unasafiri karibu siku mbili nzima haufiki. Sasa tumeamua ili tufike, basi tuangalie angalie. Sasa tukagundua kaanzisha ajenda ya kutuonyesha miti kwa makusudi.
Yaani atuonyesha viungo huku barabarani kwa makusudi tusahau kwamba tunakokwenda ni mbali. Kwa sababu watu tukiwauliza tunapokwenda wanatuambia ni mbali sana. Sasa Janifa alipogundua kwamba tutarudia barabarani, akaamua kuja na mume wake hapa ili kutufuata. Sasa walichoamua ni kwamba wamebuni kwanza kutuonyesha tu miti huku barabarani ili kusudi tutembee na safari iendelee.
Poleni sana.
Hiyo ndio teknolojia mpya wamebuni Janifa.
Poleni sana.
Ay.
Tunaona kule mbele baba ukipiga ni midalasini mitupu kule, ni kamsitu kale kule mbele.
Sasa mike kule.
Okay.
Chai tukifika pale mtachukua sehemu ya chai, kuna shamba la chai kubwa sana.
Ehe.
Utachukua chai muone watu waonyeshe chai ikoje.
Na ikimpendeza Mungu mpaka kiwandani, namna wanavyochakata chai.
Kuna watu tunawapeleka na kiwandani. Kuna watu wapo mjini hawajui chai ikoje.
Ana mona hivi bado unaimbaga
Sana na kesho ninaimba kwa hasira.
Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima. Amefanya mengi, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima. Yes, Wewe. Wapi vigelegele kwa Yesu? Daima. Sifu Bwana daima. Sifu Bwana daima. Inua mikono useme Bwana.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Nimepatana naye, patana naye, nimepatana naye, nifanye kazi yake. Nimepatana naye, patana naye, nimepatana naye, nifanye kazi yake. Nimepatana naye, nifanye kazi yake. Nimepatana naye, patana naye, nimepatana naye, nifanye kazi yake. Patana naye, patana naye, baba patana naye, nifanye kazi yake. Nimepatana naye, patana naye, nimepatana naye, nifanye kazi yake. Patana naye, mama patana naye, nifanye kazi yake. Nimepatana naye, patana naye, nimepatana naye, nifanye kazi yake. Haya, haya, cheza. Twende. Ehe. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Yesu ni Ebeneza. Haya, tunaenda kishingo shingo. Twende. Aha. Aha. Twende. 1, 2, 3. Wapi vigelegele kwa 1, 2, 3, twende. Wewe vigelegele kwa Yesu. 1, 2, 3, twende. Zunguka, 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 zunguka. Zunguka, zunguka, zunguka. Wewe jiachie mbele za Bwana. Twende. Zunguka, zunguka, zunguka. Zunguka, zunguka. Luwe, luwe, luwe. Luwe, Yesu, luwe. Luwe, Yesu.
Saidia kusafiri salama hapo njiani. Tulisafiri vema na tulifika salama. Kabla sijaongea mambo mengi, ni vizuri nikatoa utambulisho kwa wale ambao tuko pamoja hapa. Hapa nimefuatana na mke wangu. Huyu ni Pastor Christine. Ni Pastor Christine Sumaye. Mama atajitambulisha, alafu baada ya hapo nitaleta mwingine wale ambao tuko pamoja hapa kwa kushiriki na ninyi siku ya leo. Mama, karibu sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kuwepo katika milima hii, sehemu za Muheza, kijiji cha Mgambo. Sijui kwa nini iliitwa Mgambo. Namshukuru Mungu sana kwamba Mungu ametupigania tangu jana tulipoanza safari. Mungu alikuwa pamoja nasi kuanzia tulipoanza nyumbani mpaka tumefika hapa. Hata kama kulikuwa na misukosuko, lakini tunamshukuru Mungu kwamba Mungu katufikisha salama. Unajua ukisafiri ukafika salama ni jambo la kumshukuru Mungu. Basi namshukuru Mungu hata kwa kazi hii inayoendelea mahali hapa, tunaabudu na huko kazi inaendelea, vyote vinaendelea na vyote ni kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Basi mimi kwa jina naitwa Christina Sumaye, ni mchungaji na huyu ni tunamtumikia Mungu pamoja na mume wangu, na Mungu awabariki.
Amen. Mungu akubariki sana mama. Huyo ndiye mama askofu, shukuru Mungu sana. Lakini nichukue nafasi hii pia kumtambulisha missionary. Kwa mimi ninajua ni missionary Victor. Of course yeye alitutangulia hapa kwa sababu ilibidi atangulie kwa sababu amebeba jukumu kubwa sana ambalo linabadilisha sura nzima ya kanisa hili hapa. Na kwa kweli mumuombee sana, mumuombee ili aendelee kufanyika baraka, kufanyika njia ya kupitisha vitu vinavyowafikia watu wa Mungu sio jambo jepesi hata kidogo. Na shetani hapendagi pia watu kama hao. Lakini mnaona tu ni mtu mnyenyekevu, anayejua maisha, anafahamu hali halisi, amekaa pamoja na ninyi kwa namna hii. Kwa hivyo nimechukua muda mrefu kidogo kumuelezea kwa sababu tuna tabia kutokuelewa umuhimu wa mtu tukimuona miongoni mwenu. Tena hasa akija kukaa na wewe humu unamchukulia simple tu for that way kwamba si huyu tuko naye hapa. Hapana. Na alivyovaa simple hivi basi ndio kabisa unaweza kuingia kwenye jaribu la kumchukulia poa kabisa, nizungumze lugha ya vijana, nachukulia poa tu, lakini hapana, ni kwamba anakuwaga hivi kama missionary, maana hizi kazi ni anazisimamia sehemu nyingi sana, Tanzania, Kenya, Uganda, kusimamia kama makazizi. Hapa mnaona yuko hivyo, lakini ni kweli wale mafundi kule juu wajue tu kwamba kuna wakati Victor huingia mwenyewe kwenye paa, anaingia mwenyewe kabisa na kusimamisha jengo, na anamaliza kulipeua, anaongoza ibada, watu wanaabudu Mungu, anahubiri, anafanya chochote. Kwa hivyo ni mtu wa Mungu kwa kweli. Victor, tunakuheshimu sana sana. Nimejaribu kueleza hivyo kwa sababu ndivyo nakufahamu mpaka hapa. Kwa muda niliofahamiana na wewe na kufahamu hivyo kwa kweli. Missionary, you're most welcome. Yaongea na watu. Hawa watu Jennifer wengine wamemkimbia kimbia kwa sababu ya taabu iliyokuwa hapa. Wewe ona tu haya makorongo ya mvua. Imagine haya ni makorongo, ni korongo hiyo. Yaani huku kulitaka kutokea chemichemi huku sasa. Humu ndani. Sasa nafikiri mshirika gani atakaa hapa sasa, alafu na visingizio chungu nzima, nitapata malaria, mtoto wangu atapata homa, sijui vitu vingi sana hapa. Sasa watu wamekimbia. Bila shaka kwa hii baraka watarudi.
Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa nadhani askofu kashamaliza. Mimi naitwa Victor Goya Mtoto kutokea Mwanza, ni missionary na Mungu ndivyo alivyoniita. Yaani hivi mnavyoona ndivyo Bwana alivyonichagua kwa namna ya kufanya. Amen. Wakati mwingine nikisimama sema jamani, mimi nilikuwa nacheza mpira. Na kweli nilikuwa nacheza. Kipindi ambacho Mungu ananiita kwa ajili ya kufanya kazi hii ilikuwa 2015, ambavyo tena nilikuwa tumetoka kupandisha timu ya Mwanza, Toto ilikuwa imeshuka na nilikuwemo kwenye kikosi, nikacheza, tukapandisha hiyo timu. Tukaja mpaka Tanga huko. Kipindi Hicho tunakuja kucheza na Coast, nao wako wameshuka daraja. Kwa hiyo na Mungu akaniita, yani nikatoka hapo sasa, yani ilikuwa ni jaribu kwa sababu nipo kwenye timu ya ligi kuu na nimeshachukua hela za watu, nilichukua almost 10 million
Milioni 10.
kwa ajili ya kuendelea na ligi kucheza.
Mnashabikia tu mpira ninyi na hamjapewa hela.
Alafu sasa unaambiwa bwana, hiki unachokifanya acha, hebu fanya kazi nyingine ambayo unatakiwa ufanye.
Acha. Umeitwa na Mungu.
Ilikuwa ni jaribu kwangu, ilikuwa ni wakati mgumu sana, lakini mwisho wa siku nikabidi nifuate kile ambacho Mungu ananiita kufanya. Kwa hiyo nikarudi kwenye kazi ya Mungu. Basi nimekuwa kwenye kazi ya Mungu as a missionary kwa miaka na
Ngoja kidogo missionary. Unajua unaweza usielewe unachoongea. Yaani unachowaambia ni kwamba ulikuwa unacheza mpira ukapandisha timu ile ya Mwanza mnahitaji Toto Africa ya Mwanza.
yes, Toto Africa. Ndio.
Ilipopanda daraja maana yake tayari ulienda kwenye ligi kuu ya Tanzania NBC, kule wanakocheza Yanga na Simba na Azam huko.
Yes. Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Alafu nani walikupa milioni 10? Ni timu gani?
Yaani kulikuwa, unajua kipindi cha usajili, Toto Africa, kipindi cha usajili.
Yeah. Ukasajiliwa.
Nikasajili ili kwa ajili ya kuingia kwenye kucheza ligi, lakini wakati huo nilikuwa pia sasa natakiwa kufanya kazi ya Mungu.
Ligi. Ngoja unaenda haraka. Kwa hiyo ulipo pale kwenye Toto Africa pale sasa, ili uendelee kuchezea ligi kuu, ukawa umepewa milioni 10.
Kabisa.
10 million.
Kabisa.
Yaani sio 1000 moja, unahesabu milioni 1 unaweka kando, milioni 2 weka kando, mpaka 10, milioni 10.
Yeah.
Hivi mnaelewa milioni 10 hicho? Hicho kitita hicho. Kuna mashabiki wa mpira hapa? Mnashabiki wa mpira? Acheni kushabikia mpira. Maana hamjui mpira, hamjala pesa ya mpira. Mtu anapewa milioni 10 na bado anaachana nayo anakwenda kwenye injili. Kwa hivyo baada ya kupewa milioni 10 ndipo Mungu akakuita.
Yeah, niliitwa kwa ajili ya kazi ya umishonari.
Ukawa missionary.
Kabisa kabisa.
Ukawasaidia wengine kupata paa kama hivi.
Basi yani ndo tukawa sasa ndo kazi ambayo nikawa nafanya kwa siku.
Sasa hii ya kupewa nayo ulijifunzia wapi? Nilikuona ukipewa makanisa, ulijifunzia wapi?
Kwa kweli yani kuna vitu vingine ambavyo mpaka Mungu anakushangaza. Sikuwahi kushika nyundo, sikuwahi kugonga msumari kwenye maisha yangu, sijawahi kufanya kazi yoyote kabisa, sijawahi kugonga msumari wala kufanya kazi yoyote inayohusiana na ukapenta.
Unamaanisha hujawahi kwenda VETA?
Lakini kitu cha ajabu, wakati nimeanza sasa kufanya kazi na wamishonari, tukiwa tuna support kazi za watu ambao wako nje na mijini, hasa vijijini kama hivi.
Amen.
Huyu mtumishi wa Mungu tumejuana siku nyingi sana, yaani sana, huwa siwezi hata nikaeleza. Watu wengine, unajua mtu mwingine akasema sasa ulijuana naye vipi? Lakini kukutana kwetu tunasema kizungu ni connection divine, yaani ule ni muunganiko wa kimungu ambao umesababisha tukaonana mpaka leo.
Ya kimungu, muunganiko wa kimungu.
Na huwa moja kati ya watumishi ambao unaweza ukakaa mwezi hajanipigia, sijui, yani mpaka wakati mwingine namwambiaga mke wangu huyu askofu, yani sio askofu wangu, lakini huwa aachi kwenye mwezi lazima atanipigia mara mbili mara tatu.
Ni kweli.
Kwa kweli ni mtu wa Mungu ambaye kwa Arusha ni moja kati ya wachungaji ambao ninawaheshimu na ninawapenda, na mambo mara nyingi ninamhadisia, huwa kwenye changamoto zinazotokea huwa ninamshirikisha, tunaongea na ananiambia bwana fanya hivi, fanya hivi, na namshukuru Mungu mambo yanafanya nini, aliye hai. Kwa hiyo nimefurahi sana kufika mahali hapa na natumaini ya kwamba haitakuwa mara yangu ya mwisho.
Yes. Isiwe ya mwisho. Isiwe ya mwisho. Niendelee kutambulisha, niko na vijana hapa, nafikiri mnawaona tu. Tuko na timu hapa ya vijana wanne. Basi hawa ni vijana ambao tuko nao hapa, tumetoka nao pale Arusha. Nikianza pale anaitwa Adam, alafu yuko anaitwa Filipo Swale Philip, alafu tunaye David, alafu tunaye Michael mahali hapa. Hawa tumetoka nao Arusha, na tumefurahi, ni vijana wazuri. Nafikiri hawa kila tukija lazima utawaona tu hawa, hawawezi kukosekana mahali tulipo, kwa sababu unaona wanashughulika na media, ni drivers wengine. So Mungu awabariki sana.
Awabariki sana vijana, barikiweni sana, barikiweni sana. Mungu awabariki sana. Nimemaliza utambulisho. Kwa hiyo sasa niseme mambo na pia na watumishi wa Mungu wa Bethel Calvary Church wanajua tuko hapa Tanga. Kwa hivyo walikusalimu sana katika jina la Yesu. Nichukue muda mfupi sana kuzungumza. Kama nilivyosema ni kwamba tumeamua tu kufanya ibada yetu ya pamoja kumshukuru Mungu. Yaani kumwambia tu just kusema asante Mungu. Sababu kuna mambo ambayo ukitafakari kiukweli hayana maelezo ya kutosha. Hutakuwa na maneno ya kutosha. Mimi naamini kwamba tunapaswa kushukuru Mungu pamoja. Na nianze tu kumshukuru Pastor Jennifer pamoja na mume wake mtumishi wa Mungu Franki kwamba wamekuwa wanapambana sana kuanzia walipotoka kule Tanga mjini, wakaja hapa, wamekuwa wakipambana sana kwa kweli. Imekuwa ni kazi ngumu kidogo yenye kuvunja moyo pia. Tunatumika kwenye kizazi cha Kiafrika ambacho mwanamke hapewi thamani kubwa hasa ya kuanzisha kitu. Na ni wanaume pia wachache ambao wanaweza wakajoin mke na kufanya pamoja. Nilikuwa najaribu kuangalia wakati wakiwa hapa mbele pamoja, na ningeomba moja tu mtumishi wa Mungu hapa moja tu. Nilikuwa naangalia wakati wako pamoja hapa mbele Pastor Jennifer na mume wake. Nilikuwa nasikia furaha vile ambavyo sasa wanaimba pamoja hapa watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kuwa na ninyi. Pastor Jennifer, Mungu akubariki sana. Umepambana mama. Ya, najua umepitia mengi, lakini inawezekana wewe ukaona ni mengi sana unayokumbana nayo magumu sana, ila najua kwa hakika kwamba mume wako anaweza akakumbana na mengi pia asikwambie, magumu sana. Ni rahisi sana yeye kuambiwa kwamba wewe unakamatwa masikio na mama, mara anakupeleka na kule, anakutoa Tanga, mara sasa mwende na huko unakwenda unatanga tanga. Hawa ni wanaume, kuna wakati wanavumilia mengi na wasemi. Na wakati anafikiria niamke asubuhi nipaki tu virago vyangu niondoke, akiamka huyu mama anikose hapa. Ana sasa sielewi tunafanya nini. Uliwahi niambia kwamba aliacha kazi, au sio? Sasa imagine mtu anaweza kafika mahali akasema au nirudi kwenye kazi yangu. Haiwi rahisi sana, msichukulie kama ni kitu chepesi. Kwa hivyo kuna mambo mengi wanavumilia. Ndio sababu Mungu anaweza kuruhusu tukio kama hili ili kuwafariji, ili kuwatia moyo. Hata sasa ndugu Frank anaweza akaanza kumwambia mama, Mungu huwa anajibu kwa kweli. Mama, unajua ningeweza kupaki siku moja tu ndo kanikosa. Kafunga simu siku mbili, kija kufungua na kuambia mimi niko Morogoro natafuta mashamba nilime mpunga mimi. Hayo maisha ya kukaa hapo ukipiga piga viganja, unapiga viganja kuto ukisema Yesu atakuja. Mimi sioni kama watu wa Mgambo wanaelewa somo, lakini sasa inaeleweka kwamba Mgambo utaelewa somo. Mungu awabariki sana. Kwa kweli tumefurahi sana sana, na Mungu awatie nguvu kwa sababu kazi hii inaenda kufumuka. Inaenda kufumuka kuliko maelezo. Yaani kama kuna mtu amekaa hapa na ananisikia, ashikilie hicho kiti vizuri. Sababu ukizembea hicho kiti utakuta watano wanakipigania kukaa. Yaani wewe ukizembea hicho kiti na unajua vinakuja vingi na utadhani vikija vingi utapata. Hapana, kila kiti kitakuja na mkaaji wake. Na kwa hivyo ni wewe uhakikishe unakaa, kwa sababu kazi inakwenda kufumuka na watu wanakuja wakada tofauti tofauti, ili hema aliweze kupeuliwa mpaka mwisho bure kama Mungu hana watu wa kuwajaza humo. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Tumekuja tu tumshukuru Mungu na ninyi, just kusema asante kwa Mungu ni hiyo tu, na ndicho nikimaliza maneno machache baada ya hapa, ndicho hicho tu tutakachofanya. Tukiwa na Missionary Victor tutakuwa tu tunamshukuru Mungu pamoja. Basi Mungu ajue tu kwamba tumetambua ni yeye amefanya, isingewezekana kabisa kabisa. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, na kwa wakati nikiendelea kuongea. Kwa hivyo kwa kweli nimeshukuru Mungu kwa hilo, ndilo limetuleta hapa. Ingewezekana kabisa tu tukabaki Arusha, na kwa sababu Victor nilishajua Victor amekuja na Victor angesimamia tu kazi ingeenda, lakini kwa kweli niliona pia si vizuri nikamwacha Victor mwenyewe huko, kwa sababu pia kuja najua nimemtia moyo na yeye kuona kwamba tunajali, sio kwa sababu tu ameshafika huku basi tuache. Nilimwambia mama, nikamwambia ni vizuri tukafika kwa sababu wanatuhitaji watu wawili. Nikamwambia Victor atafurahi kutuona tuko pale tumefika, atafurahi kwamba tunathamini mchango huu.
Kwa sababu angeweza kuupeleka kokote kama alivyosema. Bila shaka listi ni kubwa sana ya watu wanaohitaji kusaidiwa, angeweza kupeleka popote, akaamua kuleta hapa. Na pia nikamwambia Jennifer atatuhitaji kutuona bila shaka. Na unajua nyuma ya Jennifer sasa kuna mume wake Frenki, lakini kuna watoto wa Jennifer hawa wangehitaji kutuona kwa hakika kwamba tuko pamoja. Na kutoka hapa habari itaenea katika viunga vyote vya Mgambo, na wataambiana kwamba waje hapa sasa, maana Mungu anatenda kazi. Habari njema hii itafanya watu wasikie kwamba Bethlehemu Bwana amewajilia watu wake. Kwa hivyo tunataka tumshukuru Mungu kwa hilo. Lakini ni wakati sijaenda kusoma neno la Mungu kwa ufupi, ninataka pia kuchukua muda kumshukuru Mungu kwa sababu ya mafundi. Mafundi ambao hata sasa wako juu ya paa kuhakikisha kwamba lazima kivuli cha bati kikamilike kwenye jengo hili. Hata kama mmoja anashuka pale, najua anachukua kitu tu arudi juu, kwa sababu wamehakikisha lazima wamalize. Kwa hivyo Mungu awabariki mafundi, na mshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Kwa kweli hao mafundi Mungu awabariki sana sana kwa kazi njema hii, kwamba wamefanya kitu kizuri na sisi tumefurahi kwa kweli. Na nahitaji tu mafundi wajue hilo kwamba hatuwachukulii tu kwamba ni wa kawaida, lakini tunawachukulia kwamba ni watu wa Mungu. Hata wao wangeweza leo kuwa kwenye ibada yao mahali pengine, lakini wameamua kuabudu kwa mtindo huu. Wamejua hii pia ni ibada, wanachofanya hapa ni ibada. Kupaezeka mahali ambapo mgonjwa atakuja kuombewa apokee uponyaji. Kupaezeka mahali ambapo watoto watakuja namna hii hawatanyeshewa tena, na hawatachomwa na jua. Kupaezeka mahali ambapo watu wa Mungu watakutana, wajazwe na Roho, wakutane na Mungu wao. Wamejua mafundi hawa, wamejua hii ni ibada. Mungu awabariki sana. Nasema wabarikiwe wao na familia zao. Na wajue tu kwamba hii madhabahu wanayoijenga hapa si madhabahu ya kawaida. Ni madhabahu itakayoleta matokeo hata kwenye maisha yao. Ni madhabahu itakayokutana na mahitaji yao katika jina la Yesu. Nataka nichukue muda huu kusoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango wa 7 mstari wa 14 kuendelea kidogo. Kuna maneno nataka niyasome, alafu tutakwenda kwenye shukrani, kumshukuru Mungu tu. Kumshukuru Mungu tu. Wakati mwingine Pastor Jennifer sasa tutakuja kuhubiri, tutakuja kufanya mambo mengi, lakini kwa sasa leo tumshukuru Mungu na wale ambao tumewapata hapa leo kushukuru pamoja kwa tukio hili la baraka sana.
Amen. Amen.
Ni miongoni mwa matukio ambayo niliwahi yashughulikia akaenda kwa haraka.
Amen.
Yaani hata Victor ndio hiyo anashangaa, maana ni kweli ni miongoni mwa matukio tuliwahi shughulikia kaenda kwa haraka sana. Mara tu nilipochukua hatua. Hata nadhani sijui kama miezi miwili imepita. Hivi miezi miwili imepita kuanzia ile picha za kwanza zile. Yaani lile tukio. Na kuna wakati mwingine mtu wa Mungu, mimi nimegundua kumbe Mungu anafanya sana kwenye vile vitu vya kijinga kijinga hivi. Kuna picha zingine ambazo utasema sasa hii unairusha ya nini? Alichukua labda hivi wanajua walichokifanya. Maana hata hawakuwepo. Walitorokea nyumbani maana mvua ilinyesha. Sasa siku mvua iliponyesha, pastor akawa anaimba peke yake hapa na matope huku chini. Alichukua video hiyo akairusha mtandaoni. Mimi nikaiona nikasikia vibaya. Sasa hii kwa nini sasa? Kachukua nikamrushia Victor. Maana sasa niliona mahali naweza kurusha tu ni kwa Victor. Yaani mimi nilifikiria sasa hii nipeleke kwa nani? Huko kwingine kule ulikoirusha wewe niliona huku alikorusha huku. Huku ni kebehi tu. Huku ni dhiaka tu, watadhiaki tu. Na kweli walidhiaki tu wengine, wakadhiaki tu. Lakini mimi niliona hii niipeleke kwa nani? Naipeleka kwa Victor hii. Au Victor sijui ulikuwa safari, ni kama ile ya kwanza, ilipita, sijui ilipita tu huku. Yeah. Sasa Jennifer akafanya kitu chake cha kipuuzi puuzi, picha ya matope matope akairusha, na mimi nikafanya hiyo upuuzi upuuzi tu wa kurusha kwa Victor. Picha hiyo hiyo tu. Unajua picha mara nyingine kuna picha nzuri za zinazoleta mambo mazuri, sasa inavutia, ile haivutii. Haivutii, unataka kuachana nayo tu ile picha. Ile picha itunze sana. Usifute kwenye rekodi haraka. Ile picha ya ovyo ovyo ile. Unaimba imba hapa na huko ni matope.
Yaani matope tunajiuliza kwani huyu ni kichaa siku hizi? Anaimba na nani sasa hapa? Hivi Frank ulikuwa wapi?
Alikuwa anachukua.
Okay. Kweli ati kuna mchukuaji lazima ukuchukua. Kwa hiyo wewe wakati mke wako ni anaimba imba hapa ovyo ovyo unamchukua tu. Au mwambie kwamba sio busara. Busara ni kwenda kukaa nyumbani mngojee kiangazi mvua ishe. Ninyi wakaendelea, sikilizeni nyinyi, sikilizeni. Imani yako isiyokuamini katika upuuzi. Inawezekana nisikuhubirie lakini shika maneno haya. Imani yako isipoamini katika upuuzi tu, upuuzi puuzi tu, hutatoboa, hutafanikiwa. Kama imani yako inakupeleka kuamini kistaarabu staarabu, then umefeli kabla ya kuanza. Kuna wakati imani zingine zinatupeleka kwenye ujinga sana. Uliona siku za karibuni hapa kuna nani nilirusha Victor, nafikiri waliona niko kule mlimani kule msituni. Uliona ile picha? Sasa najua kuna mtu mwingine anauliza, askofu huko porini na wewe unaenda kulala porini kwenye msitu huko, kuna kaima kangu tu. Lakini unajua tunapopokea majibu hatupokei kama wenda wazimu, tunapokea kama wana wa mfalme.
Oh yes.
Ingawa tutaomba kama wenda wazimu, tutapokea kifalme.
Yes.
Kama ninajua siri hiyo, sitapata shida kuomba kama mwenda wazimu, sitapata shida kulala porini kama mtu ambaye hajasoma, kwa sababu wakati wa kupokea utakapofika nitapokea kifalme. Hiyo picha ilipigwa tu, utaona ni kama watu ambao hawaelewi wanachokifanya sana sana. Alafu wakati watu mitume na manabii wengine wanataka kutuma makanisa ya kifahari, Jennifer anaibuka huko na kutuma kapicha kake ka matope matope. Unajua ni kama vile anajitangazia vile ambavyo kashindwa, bila kujua kwamba kitendo hicho kinatengeneza ushindi. Ushindi. Na kwa kweli ndio sababu tuko hapa leo. Ile picha ya Jennifer imemfanya Victor kutoka Mwanza kuwa hapa. Lakini ile picha ya Jennifer, ile picha uliichukua ile, kama kuna picha uliwahi ikagusa moyo wa Mungu ni hiyo tu. Sidhani kama kuna nyingine. Hiyo picha uliyoichukua imegusa watu fulani Amerika. Bila shaka Victor, imegusa watu wa Amerika hiyo. Imemgusa Victor kutoka Mwanza, all the way kutoka Mwanza. Hiyo picha uliyoichukua, hiyo tu, ambayo wengine mlikaa nyumbani, na kwa kweli hatuwahukumu hata kidogo, maana nani ajuaye, hata kama mimi ningekuwepo pia na mimi labda ningekaa nyumbani, maana palikuwa hapavutii kukaa, palikuwa hapaburudishi. Mama, usingekuja na mtoto hapo kwenye matope hayo, labda waonyeshe siku nyingine waione, labda hawajaijua. Ilikuwa hivyo tu. Picha hiyo picha tu ya namna hiyo ndiyo ambayo imenifanya mimi na mke wangu na hawa vijana kuwa hapa Mgambo leo. Ni hiyo picha. Sometimes kuna vitu vya ovyo tunavifanya kwa imani, lakini impact yake kwa Mungu ni kubwa sana. Impact yake ni kubwa kwenye ufalme wa Mungu. Usiache kuchukua hatua ya imani unaposikia moyoni mwako. Chukua hatua yoyote unayodhani Mungu atafanya kitu. Okay. Sasa naomba tusome hapa alafu nikwambie. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14 kuna kidogo. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa, hebu sema sasa.
Sasa.
Sema sasa.
Sasa.
Macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Mimi nilifikiri mngeshangilia. Sijui kama mnaelewa Kiswahili.
Bahati mbaya sijui lugha yenu, ningeongea kikwenu. Mnaelewa Kiswahili? Ngoja nirudie mstari, turudie pamoja tafadhali. Tunataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hapa. Hapa. Na hili nalo ni tendo lingine la ovyo tunafanya, la ovyo la kiimani. Lakini impact yake ni kubwa sana. Maana watu watapona kutoka hapa. Watu watakuja hapa, Pastor Jennifer, hata kama haupo, wakiamini nguvu katika madhabahu hii watapona. Kwa sababu Mungu anataka kusema neno leo. Hawezi kutuleta bure huko unless anataka kuongea kuhusu madhabahu hii. Nami kama mpako mafuta nataka kutamka kitu rasmi kwa ajili ya madhabahu hii. Sikiliza 15, mstari wa 15. Sasa, sema sasa. Sasa. Sasa tuseme pamoja mstari wote. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Haleluya! Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba kwa jina langu lipate kuwako huko hata milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Sikiliza, yaani Mungu anasema sasa, achana na jana, achana na miaka iliyopita, but now, sasa, sasa Mungu anasema nimechagua nyumba hii. Yaani hii nyumba sio ya kawaida, hili hema sio la kawaida. Na niko hapa kutangaza kuanzia mchana wa leo kwamba hema hili halitakuwa la kawaida. Kwa sababu gani haitakuwa ya kawaida? Ni kwa sababu katika madhabahu hii wenye kansa watapona, lakini wagumba watazaa, maskini watatajirika, walioshindwa watafanikiwa, walioumizwa na kugandamizwa watafunguliwa katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi kutoka kwenye nyumba hii. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho ya Mungu pia, lakini na moyo wa Mungu pia utakuwapo. Unataka kitu gani kingine? Kama Mungu amesema moyo wake utakuwepo hapa, macho yake yatakuwepo hapa, maana yake mbingu nzima itakuwepo hapa, malaika watakuwepo hapa. Hakuna tatizo litakalosimama. Hakuna tatizo litasimama kama Mungu amekusudia kuwepo mahali hapa. Maana yake ni kwamba nguvu za Mungu zitakuwepo kufanya kazi. Wagonjwa watapona hapa. Na waambieni watu tangu sasa bila hofu kwamba waje kwenye hili hema, maana wataponywa. Wekeni mikono yenu juu ya wagonjwa wote watakaokuja bila kuwa na mashaka, sababu kazi hiyo sio kazi yenu, lakini Bwana atakuwepo hapa akiponya. Bwana atakuwepo hapa akiponya. Wakati mwingine akija mgonjwa mwingine na huna neno la maarifa la kumwombea, Jennifer, wewe ni mwimbaji, mwache akigaragara hapa chini, endelea kuimba. Kabla ufike mwisho wa huo wimbo, Mungu atakuwa ameshamponya. Kabla ufike mwisho wa huo wimbo, Bwana atakuwa ameshamuinua. Kabla ufike mwisho wa huo wimbo, Bwana atakuwa ameshazungumza naye. Siku moja nikiwa nahubiri mahali, walimleta mgonjwa wa ukimwi miaka ile.
Mimi naendelea kuomba na kuhubiri mahali nikiamini nguvu za Mungu zipo. Na ghafla nikaona watu wanaingia wamebeba kitu. Unajua pale nilikuwa nafanyia maombi ni kwenye nyumba ya watu ndani. Halafu kwenye kile kitu walichobeba sioni kilichobebwa kwenye ile mzigo, kwa sababu ni kama furushi la nguo limekusanywa kusanywa. Ghafla nikaona wamekuja wakalaza pale mbele yangu. Nilipochungulia nikaona kichwa cha mtu, lakini sioni kiwiliwili, maana mtu amekwisha amemalizika. Kichwa kinanionyesha tu macho yakipepeseka, lakini huyu mtu ameisha kwa kukonda mahali pale. Ni miaka ambayo ukimwi ulikuwa tishio kabisa. Ni miaka ambayo usingeamini kwamba mtu anaweza kuwa na ukimwi na akapona. Na wakati huo mimi ndipo nasema ya kwamba tunamhubiri Yesu wa Nazareti, Yesu anayeponya na kuokoa. Ni Yesu ambaye alikuwa ameonekana akitenda. Nilikuwa nimewaombea watu wengine wakapona, nilikuwa nimewaombea wenye mapepo wakapona, na taarifa zilipokwenda watu wakaamini kuchukua mgonjwa wao ndani ya nyumba ambaye amerudishwa kutoka hospitali, maana hakuna matumaini ya kupona. Na sasa wakamleta mahali mimi nahubiria. Nilipomwangalia yule mtu alivyo, ni ukweli wala sikudanganyi, sikuwa najua kama naweza kufanya chochote. I have no, sikuwa na revelation ya kufanya pale. Nilichokifanya ni kwamba niliwaambia watu tusimame tumwabudu Mungu. Niliamini katika kumwabudu yeye aliyeniita, kwamba wakati nitakuwa na muabudu Mungu, yeye atajua cha kufanya. I don't care, sijali chochote kuhusu tatizo lako. Ninajua wakati namwabudu Jehova, yeye ataweza kufanya chochote. I don't care, sijali chochote kuhusu ndoa yako, ila ninachojua ni kwamba nikiwa katika nyumba hii, nikiwa kwenye madhabahu, nikiwa mahali Mungu anapatikana, nikiwa mahali Mungu anasikia maombi, chochote Mungu anaweza kufanya. Ambia watu tusimame tuabudu, na tukaanza kuabudu. Na unajua kila mtu sasa alikuwa na moyo wa kuabudu, kwa sababu kile kilichoko mbele hakuna mtu anakielewa hata kidogo. Maswali yalikuwa yanapita kichwani mwangu. Wameleta haka kamutu kakafe hapa mbele yangu, kakafie hapa, alafu nikamatwa na polisi kwamba nimeua. Kwa nini Mungu umeruhusu kamutu kama haka kaletwe hapa? Usiogope, kwa sababu Mungu anafanya vile visivyowezekana. Yale yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Niliendelea kuabudu, na unajua sasa uogopa sana kwa sababu nimeingia kuabudu nikiwa sina muda nitaacha. Maana sijui nitaacha, nikiacha nitawaambiaje? Kama nikisema ibada hii inafika mwisho na huyu mtu yuko hapa, atakwenda wapi? Kwa hiyo niliingia kuabudu nikiwa sina muda wa kuacha, sijui nitaacha saa ngapi. Kwa hiyo nilikuwa kwenye jaribu gumu sana kwamba nitaabudu tu, nitaabudu tu kwa sababu sina pa kwenda. Huyu mtu yuko pale chini na ninachoona ni kichwa tu kikitikisika, huku kwingine ni manguo tu, ni manguo tu, mtu ameisha. Kwa hiyo nilikuwa naabudu non stop, naabudu tu, sijui kama nitaacha kuabudu leo kwa sababu sasa nitaenda wapi? Mimi naabudu tu, na wale watu wanapokea wanaabudu tu, tunaabudu tukiwa tujui tutamaliza saa ngapi. Wewe haujawahi ona jambo gumu. Jambo gumu likitokea utaabudu ukiwa huna muda wa kuacha, utaabudu ukiwa ufikiri kwenda nyumbani, utaabudu ukiwa hujui kama kuna mtu atasema ameni, maana kilichoko ni kuabudu na kuabudu na kuabudu na kuabudu na kuabudu non stop. Tuliendelea, tukaendelea kuabudu huko huko, tukaanza kuimba pambio, tunaimba pambio, ikiisha pambio tunaingia kuabudu, tunaabudu. Kitu kilichonishangaza kwa sababu ilifika mahali nikageuka, nikapiga mgongo kwa yule mtu, kwa sababu hiki kilichoko hapa sina uwezo nacho, sina kitu naweza kufanya, lakini Mungu anaweza. Nilikuwa nimegeuka nikiabudu, nikiabudu, nikiabudu. Wakati nikiendelea kuabudu, nilisikia sauti za wanaoabudu huku zimebadilika. Nikasikia watu wengine badala ya kuabudu wanaanza kusema asante Yesu, asante Yesu. Zile asante Yesu zikaniambia something, kuna kitu ambacho kimetendeka huku nyuma. Kwa hiyo niligeuka nikiwa unajua nimefunga macho, maana kuna wakati kikiumana tunafungaga macho yote, na wakati huo nilikuwa nimefunga macho yote, sitaki kuona kilichoko hapa mbele kwa sababu kinatishia imani yangu, na mimi ninajua Mungu atafanya. Potelea mbali atafanya kwa njia gani sijui, lakini najua atafanya. Nimefunga macho naendelea kuabudu.
Na niliposikia watu wakisema asante Yesu, asante Yesu, niligeuka nyuma taratibu, huku nikifungua jicho moja taratibu ili niweze kuona kitu gani wanasema asante Yesu. Nilikutana na kamutu kakisimama kama skeleton pale kalipolazwa. Kale kamutu kalikuwa kanajaribu kunyanyuka, kanajaribu kunyanyuka, na baadaye kasimama kwa miguu yake. Hakuna kisichowezekana kwa Jehova. Na niko hapa kutangaza leo katika madhabahu hii, hakuna ambacho hakitawezekana. Pastor Jennifer, sikia, hakuna ambacho hakitawezekana. Wewe kazi yako ni moja tu, ni kuwaambia hawa watu habari njema za Mungu aliye hai. Ukishawaambia kazi yako imemalizika. Waambie neno la pili kwamba kile wasichokiweza wao Mungu anakiweza. Kazi yako imemalizika. Waambie jambo la tatu, wamwabudu yeye anayestahili kuabudiwa pekee. Ukiwaambia hiyo, kazi yako imemalizika. Fungua macho yako, waambie na wafungue macho yao, waanze kuziona kazi za Jehova. Maana Bwana atafanya Mgambo na kwenye mipaka ya Mgambo, vijiji vinavyopakana navyo, habari zinaanza kwenda kuenea kwamba kuna mahali Mungu anafanya kazi. Nikiwa Arusha kama askofu wako, na ngojea taarifa za miujiza. From now miujiza ikaanza kutembea. From now kazi za ajabu zikaanza kutendeka kwenye madhabahu hii. Haiwezekani Victor Missionary hapiganie jambo hili pale weko hapa kama Mungu hana kitu anachokwenda kufanya hapa. Lazima kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Kama mtu kalikuwa kamesimama, kanaanza kudance dance. Sio kwamba ana dance kwa sababu anajua step za wimbo tunaoimba, ni kwa sababu mwili unakataana. Mwili unakataana. Wewe fanya kile usichokiweza hata kama mwili hautaki. Mwili unakataana. Mwili unakataana. Ghafla ghafla mwili ukaanza kukubaliana. Mwili ukaanza kukubaliana. Akaanza kuitafuta step ya wimbo. Akaanza kutafuta step yetu. Ghafla akaanza kuimba step yetu. Na mimi sasa nimesikia kupata nguvu, nilikuja kumsogelea sasa. Nikamsogelea, nikiimba na yeye sasa. Tukaanza kuimba pamoja. Tukaanza kuimba pamoja. Jennifer, nisikie mtumishi wa Mungu. Kuna wakati watu hao watafikiri kwamba una hakika ya hicho unachokifanya. Sisi nasi ni wanadamu. Kuna wakati jambo ni gumu hata kwetu, lakini Mungu atakapofanya watathibitisha wewe ulikuwa unajua unachokifanya. Mimi nilikuwa sijui ninachokifanya, ndio maana niligeuka nikafumba macho, ili macho yangu yakijifumba, yale ya Mungu yafunguke, yale ya Mungu yafunguke. Yalipofunguka yalimuinua yule mgonjwa. Na tabiri kwa madhabahu hii, macho ya Mungu yatakuwa hapa, moyo wa Mungu utakuwa hapa, mbingu itakuwa hapa, na watu watapona. Yesu makofi glory. Yale ambayo watu hawajazoea kuyaona yataanza kuonekana.
Amen.
Unajua kwa nini? Sababu Mungu amesema. Ukitoka hapa maneno yako sio mengi, machache tu. Mungu amesemaje? Mungu amesema anahamia pale.
Amen.
Sasa kama Mungu anahamia hapa, wewe unaenda wapi? Kaa hapa.
Amen.
Pale Kenya Wakikuyu wanaomba wao wanaimbaga kwamba Bwana naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Wanakatalia hapo kanisani kwamba Bwana naomba kubarikiwa nawe, Bwana naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Bwana naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki, sitoki hapa. Waambie watu macho ya Mungu yako hapa kwenye hili hekalu, hili hema hili. Maombi yetu ni macho ya Mungu yakae hapa.
Amen.
Moyo wa Mungu ukae hapa. Masikio yake yafumbuke kusikia wanaoomba hapa. Njoo omba chochote hapa.
Uone kama Mungu hajafanya. Njoo funga na kuomba hapa. Uone Mungu hajafanya. Leta shida za watoto wako hapa. Uone kama Mungu hajafanya. Leta matatizo ya ndoa yako hapa. Familia yako leta. Uone kama Mungu hajafanya. Kwa sababu gani atafanya? Kwa sababu neno lake ni la kweli. Amesema sasa, sema sasa, macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. 16. Maana sasa nimechagua nyumba hii na kuitakasa. Imetakaswa. Hapa ni patakatifu. Hapa ni patakatifu. Huwezi kusimama patakatifu Mungu asifanye kitu. Huwezi kukaa patakatifu Mungu asikutendee. Na watu wa Mgambo mna neema kama nini? Kwa sababu kuna mahali Mungu amesema atakaa. Sisemi tu kama madhehebu mengine, bali ninazungumza kama nabii kwamba Mungu yuko hapa. Sifunguagi Biblia kuisoma kwa sababu ninayo Biblia, lakini huwa nazungumza kile ambacho Mungu anataka nikiseme hicho. Mungu ameniambia niwaambie yeye hatakuwepo hapa. Na kuthibitisha atakuwepo, miujiza itaanza kutembea. Tena simple. Mambo mengine magumu mtaona yakitendeka kwa urahisi sana. Yaani kuna magonjwa yatakuja utashangaa yanapona kwa haraka sana. Maana Mungu ameichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina lake likae hapa na macho yake yawe hapa na moyo wake uwe hapa. Mungu awabariki. Nimemaliza. Nimemaliza. Kuna mtu anaumwa hapa? Kama kuna mtu anaumwa, inua mkono wako juu. Njoo. Njoo. Kama kuna mtu anaumwa hapa. Kama kuna mtu mgonjwa, mimi nataka upone. Watu. Nataka upone. Mimi binafsi nataka upone. Kabisa. Nataka upone. Na nataka upone. Right now. Nataka upone. Nataka mpone. Sawa? Yeah. Nataka mpone. Hebu tena. Kitu. Ongea hapo. Nini shida yako? Maumivu? Moto. Unasikia moto wapi? Hapa. Hata sasa upo. Hata sasa upo. Nikikwambia kwamba dakika chache hautakuwepo huo moto, hutausikia. Unaamini? Kwa sababu gani? Unajua Mungu amechagua nyumba hii hapa na Mungu atakuwa hapa. Sawa? Na hii kesi yako nataka tumalizane nayo hapa. Hapa. Yaani hii kesi yako tuachane nayo wapi? Maana moyo wa Mungu uko hapa, macho yake yako hapa, masikio yake yanasikia hapa. Kwa sababu umeniambia hata sasa unasikia hiyo hali, moto unawaka. Kesi yako ni simple sana na nakuja kumalizana nayo hapa sasa hivi. Wewe endelea kukaa. Wewe shida ni nini? Pressure haitaki kushuka na sinaishusha, naishusha. Sasa kuishusha nitaishushaje? Unajua nitaifanya iwe normal, ile inayostahili kuwepo. Sawa? Lakini jipe sana amani, wacha stress. Yeah, hiyo kesi namalizana nayo hapa. Wewe shida yako nini? Ni kipindi cha mawingu. Sasa mimi nitaondoa majira kwako, kusio majira haya na majira haya, uishi tu maisha yako kwa furaha. Sikiliza. Shida yako nini mama? Usiende pale pale, eh? Magoti na kichwa. Si uko hapa na si Mungu yuko hapa. Kwenye hii nyumba Mungu amechagua kukaa hapa. Hiyo kesi yako namalizana nayo. Sasa inawezekana ninyi mnajuaga Haya mambo ni makelele mengi. Naweza kuhubiri kwa kelele, lakini siombei watu kwa kelele, kwa sababu ni tamko naondoa. Nasikia? Ya, katika jina la Yesu naondoa hiyo moto uliokuwa huko usiopo tena. Sababu moto Mungu anamalizana nao, kwa sababu hiyo hali ya moto nasikia dalili ya matatizo yako kwenye afya yako tu. Sio moto kwamba ni tatizo, lakini ni dalili ya shida iliyoko kwenye mwili wako. Mwili wako na ukarabati kwa jina la Yesu. Mwili wako na ukarabati kwa jina la Yesu. Sikia hiyo tangu sasa naiondoa, haipo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Isikilize, isikilizie hapo kwanza, isikilize tu alafu mtaniambia. Nairekebisha pressure ya mzee. Kuanzia sasa pressure yako itakuwa ikisoma normal, total normal, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu itakuwa ikiwa normal kabisa katika jina la Yesu. Hilo tatizo likuache na amani itawale maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Lakini Mungu anakushindia vita pia. Mungu anakushindia vita kwa sababu 1, 2, 3 watu wamekuwa wakifanya vita vikubwa sana na wewe, lakini Mungu amekushindia vita hivyo sasa. Na kwa sababu nyingine pressure inapanda ni kwamba unapata ataki kutoka ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna mashambulizi yanatokea wakati vile vita vikipigana. Vile vita vinapiganwa vinatumia nguvu za kishirikina au vinakuataka. Sasa hiyo kesi imeisha na sasa uko free in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu Kristo anatatua tatizo lako linalotauliwa na majira, kwamba baridi ama joto. Sasa hiyo haitakuwa tena. Majira yawe ya joto au ya baridi hayataleta shida kwako tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tatizo la magoti na kuumwa kwa kichwa yalikuwa inauma sasa hivi, yeah? Na kichwa inauma sasa hivi, sasa hii haiumi. Sasa nitajuaje kama kimeshaondoka? Anyway, basi amini. Nilitaka ile sasa hivi ya maumivu ya saa hiyo hiyo nasikiaga vizuri, maana tutajua saa hiyo hiyo kwamba imeisha. Lakini kuanzia sasa pia uwe salama. Uwe salama. Kristo anaikarabati afya yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Uko salama. Hebu niambie ile habari yako hapo. Unajua naondoa katika jina la Yesu. Jesus name. Haupo. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Hau. Figo. Figo. Viungo vya mwilini. Narejesha uumbaji wake mahali pake. Narejesha uumbaji wake mahali pake. Bandama zote naziweka sawa. Viungo vyote naviweka sawa. Kwa jina la Yesu. Uko salama. Unasikia moto bado? Una? Sitaki kuombea, nataka ufutuke. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jesus name. Jesus name. Uko sawa? Uko sawa? Uko sawa? Uko sawa? Nakutangazia tangu sasa. Tangu sasa uwe sawa. Viungo vya ndani viwe salama katika jina la Yesu. Nimemaliza na wewe. Vita yako imeisha. Vita yako imeisha. Mungu amekutenganisha. Maadui watatu wamekuwa wakipigana sana, lakini uko salama sasa, na hakuna attack, hakuna tena kushambuliwa kutatokea. Kuna wakati mashambulizi yanakuwa makali mpaka yanasababisha pressure na kwenda juu sana. Sasa uko salama sasa.
Lakini pia kuna ongezeko la maisha kuishi, kwa sababu mashambulizi yako yalikuwa yamekata umri wa kuishi, lakini naona ukiongezewa miaka ya kuishi, unaongezewa miaka ya kuishi katika jina la Yesu. Kwa sababu katika vile vita naona miaka ilikuwa imekatwa ya kuishi, kwa sababu wale wanapigana na wewe walikuwa wameshaweka mkataba mahali hutavuka, kifo kikukabili. Nikiwa kama mpako mafuta, nimefuta hiyo ajenda, hiyo ajenda nimeifuta katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu uko salama. Amen. Haleluya. Nimemaliza ya kwako, nimemaliza. Mungu abariki sana. Yesu makofi, glory. Katika jina la Yesu Kristo. Naomba tusimame juu sasa. Nataka tumshukuru Mungu, watumishi wa Mungu mje hapa mbele. Missionary Victor. Leo tumshukuru Mungu sasa. Shukuru Mungu kwa sababu ya jambo hili limeendelea hapa leo. Sio jambo la kawaida. Lazima tumshukuru Mungu kweli. Pastor Christine, je hapa mbele. Nataka tumshukuru Mungu kwa jambo hili ambalo limeendelea hapa. Kazi hii inatakiwa isonge zaidi ya hapa. Sio ili paa tu peke yake, lakini tunahitaji siku moja ziwe kuta zimesimama za jengo hili. Kuta zisimame, lakini pia ofisi ijengwe. Yaani pawe mahali tu ambapo patakuwa panatamanisha kukaa. Watu wa Mungu watatamani kuja kukaa. Kwa hivyo tunataka tumshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo kwa hakika Mungu kafanya ni hatua kubwa, na tunakiri Mungu ametenda makubwa. Lakini shukrani zetu hizi zisababishe Mungu akafungue milango mingine pia, kanisa hili liendelee kwenye vile vilivyobakia, kwa maana wanahitaji floor hapa chini, siku moja patakuwa pamemiminwa, lakini pia kuta zipande za jengo hili kwa kadri Mungu atakavyowezesha, na ofisi jengwe, choo kijengwe, pawe mahali ambapo panatamanisha watu wa Mungu kukaa. Na hicho ndicho tunatabiri tukiwa hapa sasa. Lakini tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu ya kitu ambacho Mungu amefanya. Pastor Jennifer lilikuwa ni hitaji ambalo mara kwa mara anashirikisha, mara kwa mara anashirikisha. Kwa hiyo nikwambie, kuna wakati utaongea jambo mpaka watu wakukinai, wakuchoke. Mungu amempa wimbo wa sifa Pastor Jennifer. Wiki hii atakuwa halalamiki kwenye magrupu tena, halalamiki. Wiki hii atakuwa ana sifa za Mungu, ana shukurani, anaeleza Mungu wake yu hai. Kuna wakati wenye dhihaka watakwambia, hebu endelea kuomba, labda Mungu wako amekwenda likizo, ndio maana tangu mwaka fulani unalilia jambo lile lile. Dhihaka kama hizo zimefika mwisho. Lazima tumshukuru Mungu aliyefanya hivi, kwamba sasa angalau kuna sehemu ya shukurani kwamba Mungu amefanya, na kwa hakika Mungu amefanya. Kazi hii isingekuwa rahisi kibinadamu, kwa sababu imehitaji fedha nyingi kwa ghafla sana, kwa ghafla sana. Na sasa mtaabudu vizuri mahali hapa. Baada ya mafundi watakapomaliza kule na kofia zipigwe hapa juu, mkaeni huku, mtakaa na watoto, mtakaa huku, mtafanya ibada, hakuna tena bughudha mtapata. Na ni paa, ni miongoni mwa mapaa nimeona ambayo ni ya kisasa sana kupita makanisa mengine nimeona hapa. Hii nayo ni kwamba kuvumilia kwa Jehova, ukivumilia mbele za Mungu, Mungu atakufanyia kitu kizuri zaidi na kilicho bora. Mungu atafanya kilicho bora kabisa kabisa. Na nadhani huu ni mfano kwenu wana wa Mungu hapa Mgambo, mjue kwamba kusubiri Mungu huwa anakuja kwa wakati wake na anafanya. Nataka tumshukuru Mungu wakati huu. Jennifer tuongoze kwenye wimbo mmoja wa kuabudu, wimbo mmoja wa kuabudu, tumwabudu Mungu, alafu wote pamoja, kila mmoja ataenda mbele za Mungu akimshukuru Mungu, akimshukuru Mungu, kila mmoja. Alafu baada ya hapo nitaomba mtumishi wa Mungu Victor atashukuru Mungu kwa maneno ambayo Mungu ndiye atamsaidia. Alafu akimaliza na mama pia atamshukuru Mungu kwa namna Mungu ndiye atamsaidia. Akimaliza mimi nitamalizia kushukuru Mungu na tutakuwa tunafika mwisho mahali hapo.
Sababu ya shukrani. Na tutakachofanya pale mwisho, wakati mimi nitakuwa naomba, basi tutatoa sadaka zetu pia za shukrani mbele za Mungu. Tutatoa dhabihu zetu za shukrani mbele za Mungu. Nimeanza kuweka ya kwangu hapo. Tutamshukuru Mungu kwa sadaka uliyoko nayo. Sio ibada iliyoandaliwa kwamba sijui mmeandaliwa na mchungaji kwamba sijui mtakuja tutatonoa. Hii ndio Mungu anapenda, kuwa tayari wakati ufaao na usiofaa. Tumshukuru Mungu tu, tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya shukrani, na Mungu atakwenda kutubariki kwa sababu Mungu anapenda tujue kwamba amefanya. Mungu amefanya. Ni Mungu amefanya. Mpaka hapa ni Mungu amefanya. Sio kwa sababu ya mimi Apostle Willy Akyoo, sio kwa sababu ya Missionary Victor, lakini ni Mungu amefanya. Sio kwa sababu ya Pastor Christine, sio kwa sababu ya Pastor Jennifer, sio kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Franki, lakini Mungu amefanya. Kwa kuwa ni Mungu amefanya, basi tutasema ni yeye amefanya, na tutamwambia ni wewe Bwana umefanya. Na hakuna mtu anatukuzwa hapa, lakini tunarudisha sifa na shukrani zote kwa Mungu aliyefanya. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Inua mikono yako miwili juu.
Asante. Asante. Yesu, asante. Asante, mshukuru Mungu.
Asante.
Baba.
Asante. Yesu, asante. Asante.
Asante. Kwa mambo mengi.
Hallelujah.
Asante. Asante, mshukuru Mungu.
Asante.
Jehova.
Asante. Yesu, asante.
Asante Yesu.
Asante.
Umetenda mengi.
Asante.
Shukuru
Asante.
Baba.
Asante.
Baba, pokea sifa.
Asante.
Sifa. Sina cha kusema Yesu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu.
Kila mtu aombe hivi mbele za Mungu tu. Shukuru Mungu kwa alichokifanya hapa. Shukuru Mungu kwa kazi hii. Shukuru Mungu kwa muujiza huu. Shukuru Mungu tu kwa sababu Bwana ametenda kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Maneno yetu ya shukrani mbele zako Mungu. Tuseme nini Bwana kwa hili ulilolifanya mahali hapa Mungu? Tutamke nini mbele zako Mungu? Tuseme maneno gani kwako Bwana asubuhi ya leo, mchana wa leo? Ni maneno gani Mungu ambayo tutayaongea ili Bwana uweze kutuelewa? Ni namna gani Bwana tufanye mchana wa leo ili uweze kutuelewa? Mungu, ni jambo gani tufanye ili utuelewe mchana wa leo Mungu? Tuna neno moja tu mbele zako Bwana, nami nina neno moja tu mbele zako. Mbele zako Bwana nina neno moja tu, nalo ni asante Mungu. Asante Bwana kwa kazi ya mahali hapa Mgambo Mungu. Asante kwa ajili ya kanisa lako mahali hapa Bwana. Asante kwa ajili ya watumishi wako mahali hapa Mungu. Yesu, tunakushukuru mchana wa leo. Tunarudisha maneno yetu ya shukrani
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante Mungu.
Haleluya. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu Victor sasa ili afanye shukrani.
Asante Mungu. Yes, Lord. Yes, Lord.
Mtumishi wa Mungu Victor.
Baba, katika jina lako lenye nguvu na mamlaka, Mungu, tunasimama mbele zako Bwana mchana wa leo, maana neno lako linasema mbinguni ndiko kiti chako cha enzi kipo, na duniani Bwana ni mahala ambako miguu yako ipo.
Yes. Yes. Yes, Lord. Yes.
Nasi Mungu tunasogea mbele ya miguu yako Bwana, tukisema asante kwa ajili ya jengo hili na huduma hii Bwana.
Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah.
Asante kwa ajili ya askofu kwa maono ya mahali hapa Bwana, maana uliweka maono ndani yake kwa ajili ya huduma hii.
Yes. Hallelujah. Bwana Yesu.
Uliweka maono Bwana kwa ajili ya kazi ya mahali hapa.
Riabu sakoriandarabozai.
Uliweka maono Bwana ndani yake. Bwana, tunakushukuru.
Ripapayala santariandarabozo.
Asante Bwana kwa sababu ya donors Mungu ambao waliofanya kwa ajili ya jengo hili Mungu.
Rebosekerebe karamayandorobozaya. Hallelujah. Yes.
Tunarudisha shukrani Bwana mbele zako.
Ni zako Bwana.
Tunarudisha shukrani Bwana mbele zako.
Sifa ni zako Jehova.
Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru Mungu.
Hallelujah. Yes.
Tuseme nini Mfalme? Bali tunashukuru Bwana kwa ajili ya jengo hili.
Yes. Yes.
Asante Bwana kwa ajili ya kanisa hili.
Yes, Lord.
Tunakubariki Jehova.
Hallelujah.
Tunasema asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Yes. Hallelujah. Pastor Christine.
Haleluya, haleluya.
Yes. Hallelujah.
Baba, tunayo sababu ya kukushukuru na kuinua jina lako.
Yes, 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 Lord.
Heshima na utukufu na adhama nyingi zikurudie Bwana.
Yes, yes, Lord.
Tunakushukuru Baba kwa ajili ya madhabahu iliyojengwa mahali hapa.
Hallelujah, glory.
Tunakushukuru kwa sababu ya madhabahu iliyoko mahali hapa.
Yes. Yes.
Asante Baba kwa sababu ya pendo lako.
Yes.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako Jennifer uliyemsimamisha.
Yes, Lord.
Asante pia kwa siku ya leo uliosema kwamba utakuwepo katika madhabahu ukiwaponya watu wako na kuwainua watu wako.
Hallelujah, glory. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana, tunakushukuru.
Yes.
Heshima na utukufu na adhama nyingi zikurudie wewe.
Yes, Lord.
Enzi na usultani zina wewe Bwana.
Hallelujah.
Asante kwa kupachagua mahali hapa Bwana.
Hallelujah.
Asante Baba kwa sababu ya upendo wako na ukuu wako Bwana.
Ripasakorianda rabozaya.
Tuseme nini mbele zako Bwana kwa kutusimamisha mahali hapa Baba?
Ripapasakarabosantorobozai.
Jina lako litukuzwe.
Rimayandorobosekerebekarabozantoriandaraba.
Asante kwa sababu mahali hapa upachagua wewe.
Ripapasakarabosekерebe. Yes, yes, Lord.
Mungu, tuseme nini mbele zako?
Yes.
Asante kwa matendo yako ya ajabu.
Hallelujah.
Asante kwa matendo yako makuu Bwana.
Yes.
Asante kwa yale uliyoyafanya mahali hapa Baba.
Yes, Lord.
Tazama mtumishi wako jinsi alivyotendewa moto, jinsi alivyobebwa, jinsi alivyotendewa mengi Baba, lakini leo hii Mungu umesimamisha madhabahu hayo, umeezeka nyumba hii Bwana, na watoto wako watakuja mahali hapa Bwana.
Hallelujah. Yes. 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 Hallelujah.
Tunasema uinuliwe, tunasema utukuzwe Bwana, tunasema uinuliwe milele yote.
Hallelujah. Yes.
Asante kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa.
Hallelujah.
Asante kwa yote ambayo umeyafanya Bwana.
Yes, Lord.
Zidi kuwainua watumishi wako Bwana, zidi kuwategemeza, zidi kutenda mema katika madhabahu haya, kama ambavyo
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes, Lord.
na itakuwa hivyo.
Yes.
Tunakushukuru tunakuinua Jehova,
Hakuna kama wewe Bwana.
Hallelujah.
Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu.
Yes.
Tunakushukuru Mfalme wa amani. Tunakushukuru Bwana wa mabwana.
Yes.
Pokea sifa na utukufu.
Hallelujah.
Pokea sifa na utukufu Mungu wetu.
Yes. In the mighty name of Jesus.
Ninakutukuza Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Baba uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na wa Israeli, tuko hapa kukushukuru Masaya, kwa sababu wewe unastahili kushukuriwa, kwa sababu sisi tumeshuhudia kwa macho yetu kile ulichokitenda mahali hapa Bwana.
Ninakuinua Jehova. Yes.
Ni kweli kwamba si kwa nguvu za kibinadamu, sio kwa akili za kibinadamu, hakuna kati yetu ambaye angeweza kulitenda hili, kwa sababu mtumishi wako Jennifer angeweza, angefanya mapema akishirikiana na mume wake Frankie, kama wangeweza wangefanya mapema, lakini ilikuwa nje ya uwezo wao, ilikuwa nje ya uwezo wetu pia. Lakini Bwana ulipolisimamia wewe, ndipo umefanya likatendeka. Na sasa jengo hili tunashuhudia kwa macho yetu kwamba limepata paa. Wewe ni Bwana, unastahili kushukuriwa. Ndiposa mchana wa leo tunasema Salia. Tunakuamini kwa ukuta pia, tunakuamini kwa floor pia, tunakuamini kwa ofisi pia, tunakuamini kwa choo pia, tunakuamini kwa vyombo zaidi, tunakuamini kwa generator, tunakuamini kwa kila kinachohitajika katika jina la Yesu. Ni wewe Bwana utakayekamilisha kazi hii, maana wewe ambaye ni Alfa, wewe ndiye pia ni Omega. Ni wewe mwenye upako wa kuanza, ni wewe mwenye upako wa kukamilisha pia, na unakwenda kutenda kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Jipeshe makofi, shangilie Bwana Yesu kwa sababu Bwana ametenda. Bwana ametenda. Hallelujah, glory Jesus. Bwana ametenda. Niseme tu mpaka hapa kwamba kwa kusimama kwenye madhabahu hii nitangaze moja kwa moja kwamba kama kuna lolote ambalo lilikuwa gumu kwenye maisha yako, sasa likawe jepesi tangu sasa. Kwa jina la Yesu. Lolote ambalo umekuwa ukiomba na ulikuwa ujui kwamba Mungu atajibu kwa namna gani, nikwambie kwamba majira mafupi sana yaliyoko mbele yako unaenda kuona mkono wa Bwana. Mungu anakwenda kukutendea sasa. Mungu anakwenda kukutendea. Mungu anakwenda kutenda jambo. Ni hakika kabisa kwamba ninaona watu wawili ambao muda usio mrefu Mungu anakwenda kukutana na hitaji lao, na mtashuhudia katika madhabahu hii kwamba Mungu ametenda tangu siku ya leo. Mungu anakwenda kukutendea, na niseme kwamba macho yangu yanafumbuka katika ulimwengu wa roho, naona watu wa namna mbalimbali wakiingia kwenye jengo hili, na ninashangaa kwa sababu macho ya kimwili yanawaona ninyi, lakini katika roho ninawaona watu waliojaa katika ukumbi huu. Hilo linakwenda kutokea, na ndoto hii na maono haya yanakuja upesi katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana Pastor Jennifer, ikawe heri kwako, na wabarikiwe watu walioko chini ya madhabahu unayoiongoza. Wapewe neema watu walioko chini yako, kwa sababu Mungu anakwenda kukutumia kwa viwango tofauti sasa, na itajulikana kwamba Mungu amekupaka mafuta na nyumba hii imetakaswa sasa, kwa sababu Mungu yuko tayari kukutana na watu wake hapa. Panapendeza kama nini! Kuna uwepo wa ajabu sana hapa, kwa sababu malaika wanapanda na kushuka hapa wapate kuwahudumia watu watakaokuja. Kueni hapa, ingieni mahali hapa, kaeni kwenye madhabahu hii, kwa sababu ni mahali sahihi Mungu amepateua kukutana na ninyi. Jina la Bwana libarikiwe. Barikiwe sana. Mungu wa mbingu na nchi awabariki, mkaendelee kutumika kwa viwango tofauti. Mungu amewapa neema.
Yale tusiyoyaweza Yesu anayaweza. Oh, yale yaliyoshindikana Yesu ameyaweza. Oh, yale yaliyoshindikana Yesu anayaweza. Oh, yale yaliyotushinda Yesu anayaweza. Oh, yale yaliyotushinda Yesu ameyaweza. Pigie Yesu makofi mazuri. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Nikushukuru sana Baba Bishop Akyoo. Mungu akubariki sana baba. Jana nilisema neno moja, kuna mababa alafu kuna baba. Mababa wanaweza wakachukulia jambo lako poa, lakini baba analibeba kwa mzigo. Mungu akubariki baba, jambo hili umelibeba kwa mzigo.
Amen.
Ni kweli siku tunafanya ibada hapa, nafikiri walichelewa kufika kulingana na mvua, lakini ibada tulikuwa tumeanza mimi na baba na kijana mmoja tu. Lakini mimi ninaamini kabisa Mungu ameweka imani kubwa ndani yangu. Ninachokiamini leo nimekosa, kesho nitapata.
Yes.
Na nimekuwa nikiwaambia wanangu kwamba Mungu anaangalia kiwango chako cha imani. Mvumilivu hula mbivu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumenyeshewa, ni kweli watu walituacha, tulikuwa watu 45, watu waliondoka wote, nikabaki na hawa mnaowaona hapa. Wengine walisema maneno ya dhihaka, walitutukana. Na unajua mtu wa karibu akisema neno hata kama ni baya, mtu ataamini ni jema.
Ndio.
Kwao walitusema vibaya, walitudharau, na wengine walikuwa wakikatishwa tamaa, wakiambiwa ondoka, ondoka, unasubiri nini? Lakini leo wamemwona Mungu tuliyemwamini na kuvumilia.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, Mungu akubariki. Mama, Mungu akubariki sana. Umetoka safari ya mbali, umelalia mto, umechoka, milima na mabonde. Wakina Michael, Mungu awabariki sana. Tunawapenda. Pale ambapo hatukufanya sawa, tusamehe. Lakini tunawaheshimu na tunaamini. Jana Rona alikuwa akiniambia, mama, tujitahidi tufike kwa baba Arusha.
Yes.
Wao wametamani tufunge safari siku moja tuje Arusha, na tunaamini tutafika.
Yes. Tutakuja. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nimshukuru mtumishi wa Mungu Victor, naona yuko nje.
Anapambana huyo.
Mungu ambariki sana sana sana. Sisi tutazidi kuwaombea na ninyi mtuombee.
Amina. Amen.
Kuna neno moja Michael amelizungumza akasema, uko kwenye nchi iliyojaa asali na maziwa, lakini hayo maziwa na asali yako katikati ya simba, chui na mbwa mwitu. Kwa maana hiyo amekuwa ameniambia neno hili, nikajifunza kwamba sitakiwi kuridhika nikarelax, natakiwa kusimama kweli kweli kwenye maombi na kuendelea kuombea huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wamebarikiwa jamani? Baba, baba, baba huyo. Baba, baba huyo, baba akapendeza we. Mama, mama, mama huyo. Mama yetu we.
Mama.
Kapendeza we.
Mama, mama huyo mama.
Pigia Yesu makofi. Mama, usilale, utuombee watoto wako.
Amina.
Yaani nitachukua namba yako hata saa 8 nakwambia mama, kama baba amelala muamshe.
Amen.
Tuombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumefika mwisho wa ibada yetu, lakini ninaomba watu wote tusiondoke. Leo tulikuwa na ibada ya kumshukuru Mungu. Bwana ametupa nafasi. Mimi moyo wangu umejaa furaha. Baba, njoo useme neno. Njoo useme neno.
Hivi kweli watu wanaona huku juu ama
Eti mnaona?
Yani.
huko? Mbona huko kwa huko ni
Yaani baba, kabla ya kuangalia huko, hapa tulipo tu tumeshakuwa na amani ya roho.
kabisa.
Shalom kanisa.
Amina.
Washamba Zumbea Togolo.
Amen.
Zumbea Togolo.
Amen.
Mimi ninamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Nimeuona mkono wake wenye nguvu ukinipigania na kunishindia. Vile vile namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu pale Askofu Akyoo pamoja na mama yetu pale pamoja na jopo lao lote. Sio kazi rahisi kutoka Arusha na private. Gari binafsi utoke nayo Arusha mpaka hapa, na ile gari sio basi. Kusema injini 1500, hapana. Pale ukifanya hii umekula kikombe. Sawa. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana kifedha, bado muda, choka. Yaani wamejikaza ni watu ambao kiukweli angekuwa ni watu rojorojo angekuwa sasa hivi hatuko nao, angesema nyie endeleeni, ngoja sisi tupumzike kidogo. Kiukweli Mungu awalinde, awainue, awatunze kwa mnayoyafanya, sio mambo madogo.
Amen. Amen.
Kwa mtu wa kawaida anaweza akaona ni jambo dogo. Unajua kuna mtu anaweza akachukulia sigari mpaka Arusha, Alikuwa amekaa tu, lakini sio jambo dogo. Mungu awabariki sana.
Ndiyo. Amina.
Kila mtu atatamani kuongea. Kabla hujaongea, nakupa.
Naomba moja. Naomba moja. Baba, samahani. Kuna neno linanikera. Kuna leo toka hapa kwa madhabahu yetu akasema tutaona. Nikawajibu nini mimi? Nikawajibu nini nikitoka hapa? Hao walisema tutawaona na wakaondoka kwenye madhabahu kwa sasa hivi. Naomba unipe neno ambalo nikitoka hapa nikanyamaze tu au nikaambie. Yaani walitoka wakasema hivi tutawaona, yaani walijua kwamba hili jumba litabomoka litasambaratika. Wakatamka hadharani kwamba tunaondoka tutawaona.
Itabomoka. Sema nyumba itabomoka.
Sasa kwa kitendo hiki kilichotokea sasa hivi nikikutana nao niwaambie nini?
Habari yako ni moja tu kwamba Bwana amewatokea watu Bethlehem. Amen. Wanakaribishwa Bethlehem, maana Bwana amewajilia watu. Na nafasi yao ipo.
Amina, natosha hilo. Amina baba.
Alafu akirudi aliyeondoka, mumpende kuliko mwanzo.
Amina baba, ubarikiwe.
Mumpende kuliko mwanzo. Amen. Yeah.
Amina baba, ubarikiwe.
Sasa sisi ni Wasambaa. Tuimbe wimbo special kwa ajili yao. Leka ngani tegeleza huyo zumbe Yesu ni muganga.
Tegereza uyo Yesu ni mganga.
Leka ngani tegeleza huyo zumbe Yesu ni muganga.
Iwe tegereza uyo Yesu ni mganga. Hatuna zongoja kokaji yashe uyo zumbe Yesu ni mganga.
Leka ngani tegeleza huyo zumbe Yesu ni muganga.
Iwe kangani tegereza uyo zumbe Yesu ni mganga. Hatuna zongoja kokaji yashe uyo zumbe Yesu ni mganga.
Sasa baba yenu Wasambaa. Haya, Allen tafsiri wimbo.
Tafsiri, tafsiri, tafsiri.
Tafsiri ya mwimbo. Yaani kama
Kwa sababu mimi nilichosikia nisema kwamba mnatutelekeza. Alafu sijui Yesu ni mganga.
Yaani kama kuna mchawi aliyokuwa anatuwinda kwenye kanisa hili, Yesu ni mganga anatenda.
Hii ya Yesu ni mganga ni okay, ni sahihi eh? Hii nyingine ya kututelekeza.
Lekangani.
Kangani.
Sikiliza kwamba Yesu anaweza.
Sikiliza.
Si nikasema wanatutelekeza sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba.
Na kweli Yesu ni mganga. Hakuna nguvu yeyote itakayowaweza.
Amen.
Mungu akiwa upande wenu, Yesu akiwa na ninyi, kila kitu kinakuwa shwari.
Amen.
Hallelujah.